Twaishangilia Idi baada Ramadhani, twaishangilia Idi baada Ramadhani. Lakini natoa mawili yangu mimi matatu, kama mtayachukua wanafunzi na wazazi. Tukishamaliza Ramadhani kuna sikukuu. Cha kwanza, tuweni makini kwa watoto wetu, kwa watoto wetu na sisi wenyewe. Tuweni makini kwa hawa waharibifu, na waharibifu hawa, wadhalilishaji hawa, sisi ndo tunaowakaribisha kuwadhalilisha watoto wetu. Kivipi? Mtoto mdogo ana umri wa miaka 10, 12, 13, 8, 7, huyu tunamvisha mavazi ambayo ukimuona utasema mtoto wa wapi, masha Allah. Unaweza ukasema masha Allah, kumbe si masha Allah, ile ni ya kinafiki kutokana na mavazi uliyomvisha. Vile vile umemweka mapambo, mapiko, mahina hayahitajiki kwa mtoto wa kike. Wanafunzi, hakuna hata hadithi moja wala neno moja lolote. Hawa hawahitajiki kupaka hina wala kupaka barabara wala njia za ndani. Hawa wanafunzi hawahitajiki, mnawaharibu. Sisi wazazi ndo tunaofanya watoto wetu waharibikiwe. Mwisho wa mwisho, mwanangu kabaka, sikubali, sikubali. Hukubali nini? Wewe ndio uliomtia maherini ya kiminal Juma hapa, ukamweka na madude miplastiki sijui mibega, nakwambia mtoto ana meremeta. Mimi nitasema masha Allah kutoka wapi? Moyoni. Mwingine atakwambia masha Allah, masha Allah, masha Allah. Kumbe jicho lake peke yake ni hasadi, mdomo wake peke yake ni hasadi. Kwa hiyo haina haja watoto wetu kuwapamba tena mpaka kupindukia. Na kuopeni wazazi, kama ni wasikivu mliokuwepo majumbani na mliokuwepo uwanjani, kama ni wasikivu, na kuombeni tuchukueni tahadhari kwa watoto wetu. Na ndio maana sisi watu wazima, sio sisi, kumbe wao watu wazima, nyinyi watu wazima mnatakiwa mkishajipamba mapambo yenu yasionekane, si ndio? Ndio sheria, si ndio? Sasa yule mtoto mduchu keshajipamba, kitoto kina meremeta, kina waka waka. Haya, huku magozi baba njiani anam kitoto mashallahu, anaenda kumzongea kwenye jumba bovu upande wa pili, anafanya cha kufanya. Allah wanusuru vijana wetu. Lakini watu wa mwanzo ni sisi wazazi, tunatakiwa tuwe makini. Lakini cha pili, baada ya Ramadhani kuna waliokuwa hawajaolewa wanaingia kwenye zinaa, na waliooa wanaingia kwenye zinaa, na waliokuwa hawajaoa wanaingia kwenye zinaa. Leo hii bebi tutaonana, bebi tuko hivi, bebi hivi, hiari zetu tunakumbushana. Siku ya Kiyama tusije tukakamatana mashati. Umefunga mwezi mzima, ile siku moja ya sikukuu ya kwanza ni siku ambayo ukifanya dhambi, ukizini, ukifanya dhambi ni sawasawa umemvua nguo, yani umefanya dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu hapa Allah, na wewe unafanya dhambi mbele yake. Wapo sikukuu ya mwanzo wapi? Garden kule bwana, kuna watu wengi, twende kule kule, hakuna watu kule. Haya, poa, tunajijua. Wamo wanacheka wengine kaka, nishawaona. Hiari yako, mimi nakukumbusha. Allah ajalie tupate ufunguo huu na tukamate kwenye nafsi zetu kwamba tusifanye zinaa na tuvae mavazi yaliokuwa mazuri na ya halali na tusaidiane insha Allahu taala.